Mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio One Kenya, Martha Karua, amesema watakubali uamuzi wa mahakama ya upeo utakaotolewa Jumatatu wiki ijayo. Akihudhuria mazishi katika kaunti ya Meru, Karua amewaomba wafuasi wao waendelee kudumisha amani, japo alidokeza kuwa amani bila haki haiwezi kudumu. Emily Chebet ana maelezo zaidi.
Siku ya mwisho ya kuwasilishwa kwa ushahidi mbele ya mahakama ya upeo katika kesi ya kupinga matokeo ya urais, mgombea mwenza wa Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha Ikulu Martha Karua amesema wanasubiri uamuzi wa koti Jumatatu ijayo. Karua ambaye alikuwa akihudhuria mazishi ya mama yake Profesa Gitile Naituli huko Meru amewashukuru Wakenya kwa kudumisha amani hata baada ya kutangazwa kwa matokeo ambaye anasema hayakufuata taratibu za kisheria.
Sasa tuko kotini tukitafuta ukweli, sababu amani ambayo haina msingi wa ukweli na haina haki haiwezi ikadumu. Na ndivyo katiba yetu ikasema, usipotosheka na uamuzi wa tume la uchaguzi unaenda kotini, maswali inatandikwa hapo, wananchi na kila mtu anaelewa.
Karua amedokeza kuwa uamuzi wa mahakama siku ya Jumatatu utafungua ukurasa mpya katika taifa la Kenya na kwamba wako tayari kutii uamuzi huo.
Uamuzi ukitokelezea Jumatatu, zote tutatii, sababu hiyo ndio tulikubaliana kama Wakenya. Na tuendelee tukizingatia misingi ya umoja, ya ukweli, ya haki, na tujue tukianza na mambo ya haramu tutaishi na mambo ya haramu.
Demokrasia yetu sio ile nzuri sana kabisa ulimwenguni, lakini tuko karibu hapo kwa sababu ya juhudi za watu na viongozi ambao wamekuwa wakipigania demokrasia yetu.
Jijini Nairobi, Rais mteule William Ruto alikutana na baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Meru. Viongozi hao ambao waliongozwa na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi walitangaza nia ya kujiunga rasmi na mrengo wa Kenya Kwanza.
The Mbas and Kenya Kwanza Alliance have no ideological differences. We in the Mbas have a dream of transferring more resources to our people at the grassroots, empowering and uprooting them from poverty, unemployment, and social backwardness. This fits very well within the framework of the Kenya Kwanza bottom-up economic model.
Rais mteule William Ruto aliwakaribisha viongozi hao na kuwataka kuungana pamoja kwa minajili ya kumhudumia Mkenya wa kawaida.
You cannot build a party using threats, blackmail and intimidation. You build a political party of formation by selling ideas, agenda, a program, and a plan where people can buy into freely and in a democratic manner.
The current petition in the Supreme Court is a complex one. Many people might not understand it. We believe that the lawyers and the judges will do their best to do justice in accordance to the law. The Mbas Party will stand with you, irrespective of the final outcome of that case.
Kiraitu aliwalaumu baadhi ya viongozi katika muungano wa Azimio One Kenya kwa kile alikitaja kama kunyanyaswa, jambo ambalo lilisababisha kupoteza kwa kura zao. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.